Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini mzima wa siha njema, mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika KAPU la Habari tuweze kuzitazama taarifa ambazo zimeshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Saadi Suleiman. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. Ujenzi mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 49.5 katika mto Malagarasi wilayani Uvinza mkoani Kigoma washika kasi. Wizara ya Afya Zanzibar yapokea msaada wa vifaa tiba na dawa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka nchini China. Katika habari za kimataifa, vijana wa Gen Z waanzisha chama kipya cha siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, karibu tuanze kuzitazama habari za kitaifa, nikikukumbusha mbali na kufuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube akaunti ya Mahaasin TV Official. Tukianza habari za kitaifa kutoka mkoani Kigoma. Shirika la umeme nchini TANESCO limesema kazi ya utekelezaji wa mradi wa umeme wenye kuzalisha umeme wa megawati 49.5 katika mto Malagarasi wilayani Uvinza mkoani Kigoma wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 400 unaendelea vizuri kwa sasa, ukiwa umefikia takribani asilimia 10 ya utekelezaji wake.
Amesema hayo mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Lazaro Twange wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kwa waandishi wa habari katika eneo la mradi Igamba 11, ikiwa ni baada ya kukagua na kutoa maelekezo kwa wasimamizi.
Muda wa utekelezaji wa mradi ni miaka 3.5 na tuko karibia asilimia 10 ya utekelezaji wa mradi. Mradi huu una pamoja na kituo hiki cha kuzalisha umeme, una ujenzi pia wa njia ya umeme ambayo kwa sasa iko kwenye asilimia 99, karibu inakwisha. Lakini kuna awamu nyingine ya kusambaza umeme vijijini ambao umegawanyika kwenye maeneo mawili ambayo yote kwa pamoja tuko kiwango cha asilimia 40. Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hizo fedha kiasi cha shilingi bilioni 400 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi, na wajibu wetu sisi ni kuusimamia na kuhakikisha umekwisha.
Ameeleza kuridhishwa na kazi inayoendelea huku akisisitiza TANESCO imejipanga vilivyo kufidia muda uliopotea katika hatua za awali za mradi huo kufuatia dosari kadhaa zilizojitokeza ili kuhakikisha kuwa mradi huo unakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Na hapo kuna miezi kama mitatu ilijaribu kupotea. Kwa hiyo miezi mitatu kwenye kazi za ukandarasi ni miezi mingi. Lakini kwa sasa kwa sababu kila kitu kipo na tumerekebisha hizo dosari, ni wajibu wetu sisi wa kukompensate. Wataalamu wao wanafahamu ziko namna nyingi za kufidia. Huko wakati ukifika unaweza ukafanya kazi usiku na mchana, unaweza ukaongeza idadi ya watumishi ili kazi iliyokuwa inafanywa na watu wa 7 ukawa na watu 15 ili uweze kupunguza load kwa kadri inavyowezekana. Kwa namna nyingi tu wahandisi na mkandarasi anaweza kufanya, lakini muhimu kwa sasa dosari zilizokuwepo zimeondoka, vitu viko site na kazi inaendelea.
Mradi wa kuzalisha umeme katika mto Malagarasi mkoani Kigoma utakaoingizwa kwenye gridi ya taifa baada ya kukamilika ni mojawapo jitihada za serikali kuhakikisha nchi inakuwa na umeme wa kutosheleza mahitaji ya Watanzania.
Asante sana Saadi Sulemani kwa masimulizi ya taarifa yake Emmanuel Matinde kutoka mkoani Kigoma. Mtazamaji, tunaelekea visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaapisha viongozi mbalimbali aliyowateua hivi karibuni, akiwemo Bi Hamida Musa Khamis aliyeapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja.
Mimi Hamida Musa Hamis naapa kwamba
nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kati Unguja,
na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mbali na Bi Hamida Musa Khamis aliyeapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, awali akiwa mkuu wa wilaya Magharibi B, viongozi wengine walioapishwa ni pamoja na mkuu wa wilaya Magharibi A Kasian Galos Nyimbo, mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab, mkuu wa wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba Bimiza Hassan Faki, Ali Mohamed Abdallah mkuu wa wilaya ya Mjini na Amru Yusufu Manga mkuu wa wilaya ya Magharibi B.
Naona nina dhima kubwa kwa sababu nimepewa nafasi ya mkuu wa mkoa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, na viongozi wetu wakuu wametangaza kuelekea uchaguzi, lakini kwa kuhakikisha tunaimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa, nikiwa mwenyekiti ya kamati ya usalama ya mkoa na wajibu wa kuhakikisha kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi na harakati zote kuelekea uchaguzi katika hali ya utulivu, amani na usalama.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kunipa imani hii na kuniteua katika eneo hili. Nachomwahidi tu yeye pamoja na wananchi wa wilaya ya Kati ni kwenda kufanya kazi kwa bidii, heshima na nidhamu. Kikubwa kutoka kwa wananchi nachokiomba ni mashirikiano. Kinipa mashirikiano, tunaamini kila kitu kitakwenda sawa.
Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na baraza la mji Mkoani kuhakikisha kwamba mji wetu unakwenda kuwa msafi, lakini kuhakikisha kwamba tunasimamia shughuli zote za maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Mkoani.
Tutahakikisha kwamba manispaa wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria pamoja na taratibu ili kuweza kuleta haiba nzuri ya mji wetu, pamoja na kuhakikisha kwamba wafanya biashara wanapangwa kwa mujibu wa utaratibu mzuri ambao Mheshimiwa Rais maono yake ni kuweka katika mazingira mazuri kabisa.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo kutoka visiwani Zanzibar, tutarejea Tanzania bara kutoka hapa jijini Mwanza. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linaendelea na uchunguzi kufuatia mauaji ya mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30 ambaye jina lake bado halijafahamika, aliyeuawa kwa kushambuliwa na kutupwa barabarani katika maeneo ya Pasiansi, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna polisi DCP Wilbrod Mutafungwa amesema mwili wa kijana huyo ulipatikana ukiwa na majeraha yaliyoonyesha kushambuliwa kwa kutumia mawe na silaha mbalimbali za jadi baada ya kundi la wahalifu kumtuhumu kwa tukio la wizi.
Mwili wa marehemu kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Hivyo jeshi la polisi linawataka wananchi wote ambao wana taarifa kuhusiana na tukio hilo kwa ufasaha kujitokeza na kutoa kuweza kuhojiwa na jeshi la polisi. Lakini sambamba na hilo, tunatoa taarifa kwa watu ambao wanamfahamu kijana huyo kujitokeza kwa ajili ya utambuzi na hatua nyingine kwa ajili ya uchunguzi wetu unaoendelea, ikiwa ni pamoja na kufanya uchunguzi wa mwili wa kijana huyo.
Aidha, jeshi la polisi mkoani hapa linashikilia watuhumiwa watatu wa wizi wa mali za shirika la umeme Tanzania TANESCO katika karakana iliyopo mtaa wa Kisegenge A kata ya Mhando wilayani Nyamagana, wakiwa na gari aina ya Toyota Wish yenye namba za usajili T 285 DWA.
Watu hao waliingia katika karakana ambayo ni mali ya TANESCO na kuanza kuiba vifaa vya umeme 15 ambavyo vinafahamika kwa jina la kitaalamu kama polymeric, lakini pia waliiba reflector jacket 3. Vifaa hivyo vyote ni mali ya shirika la umeme Tanzania. Jeshi la polisi pamoja na walinzi hao walishirikiana kuanza kuwasaka watuhumiwa hao ambao watuhumiwa wote watatu walikuwa wamekimbilia sehemu tofauti tofauti.
Aidha, Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujihusisha na vitendo vya kihalifu ikiwemo kujichukulia sheria mkononi, Kwani kwa kufanya hivyo ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Kutokana na tukio hili, jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu kuacha kufanya hivyo mara moja. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwachukulia hatua mbalimbali watu waliohusika na matukio ya kihalifu kwa kufanya uchunguzi na kuwafikisha katika mahakama ili waweze kupata haki zake. Hivyo sio vema na ni kinyume cha sheria watu kujichukulia sheria mikononi.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo. Tunatoka jijini Mwanza mtazamaji, na kwa mara nyingine tena tunarejea visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Wizara ya Afya Zanzibar imepokea vifaa tiba pamoja na dawa kutoka serikali ya China kupitia timu ya 34 ya madaktari wa China vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasomwa hapa studio kwa mara nyingine tena na Zuberi Mgaya.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo na kufanya uzinduzi wa uimarishaji wa teknolojia ya tiba kwa mwaka 2025, Waziri wa Afya Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui amesema mbali na vifaa hivyo, madaktari watajengwa uzoefu na madaktari kutoka China.
Kurekebisha midomo ilipasuka, mdomo sungura. La pili ni masuala ya matumbo ya uzazi na mayoma na mambo mengine, matibabu ya macho, matibabu masikio, koo na pua, lakini vile vile katika masuala ya kutoa taaluma ya mapunguzaji au upunguzaji wa kutumia antibiotic, lakini vile vile watatoa mafunzo madaktari wetu kufanya upasuaji kwa kutumia njia ya matundu na sio upasuaji wa kutoa kila kitu nje. Kwa hivyo zote hizi ni taaluma mpya ambazo tolewa kwa madaktari wetu.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar Daktari Amru Suleiman Mohamed amesema msaada huo wa vifaa tiba pamoja na dawa utasaidia kuziba mapungufu ya upatikanaji wa dawa katika hospitali za mikoa na wilaya.
Kutoa mashirikiano ya karibu sana kwa wataalamu wetu hawa kutoka China, lakini pia kuweza kuvitunza vifaa hivi na kuweza kuvitumia kwa uangalifu mkubwa ili viweze kutoa huduma kwa wananchi waliokusudiwa kwa muda mrefu zaidi kama vile ilivyokusudiwa na serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China.
Kwa upande wao, balozi mdogo wa China aliyopo Zanzibar Li Kuhan, kiongozi wa madaktari wa timu ya 34 kutoka China Daktari Wei Chen amesema serikali ya China itaendelea kuunga mkono serikali ya Zanzibar katika nyanja tofauti ikiwemo sekta ya afya.
The Technical Enhancing Program aims to further to enhance Zanzibar's medical service capacities and promote in-depth and practical cooperation between China and Zanzibar through expert free clinic, technical training, and equipment donation.
And we will continue doing our best to save free clinic and free medical medicine and free equipment to all of the Zanzibar people.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja. Mtazamaji, tunaendelea kusalia visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tukitoka kisiwani Unguja tunaelekea kisiwani Pemba ili kukabiliana vilivyo dhidi ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili dhidi ya watoto ambavyo vinaonekana kushamiri siku hadi siku katika maeneo mbalimbali ya visiwani Pemba. Wanafunzi wa shule za sekondari katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wameiomba serikali kuiongezea makali sheria ili kuweza kuchukua hatua kali kwa watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba inasomwa na Hilal Seif Riami kutoka hapa studio.
Wametoa rai hiyo mbele ya wasaidizi wa sheria wilaya ya Wete katika mafunzo yaliyotolewa kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Utaani na Chasasa pamoja na baadhi ya madrasa zinazopatikana wilayani humo. Wanafunzi hao wameeleza haja ya uwepo wa adhabu kali kwa watu wote watakaobainika ili kuwa funzo kwa watu wengine.
Haiwezekani kama hukumu itolewe, mhalifu kaenda kumchukua mtoto wa mtu kambaka, apewe hukumu ya maana, halafu atokee mtu mwingine akalifanya suala lile lile. Hii inamaanisha kwamba aidha Hukumu hazitolewi, na kama zinatolewa zinatolewa kinyume na utaratibu, kiasi ambacho inapelekea mwingine aondoe hofu, yani aone ni kitu cha kawaida, simu zangu chaweza katoka, sasa acha na mimi nikafanye. Kwa hiyo hapa tunasema serikali inapaswa kulaumiwa juu ya suala zima la udhalilishaji.
Kupitia mafunzo haya, sisi wanafunzi tutapambana. Kwanza tutaweka kikundi ambacho kikundi chetu hicho kitaweza kutusaidia katika kuelimisha juu ya swala zima juu ya udhalilishaji.
Ustadh Sharif Bakari Ali ni mwalimu wa Madrasa Nur Islamia ya Wingwi. Ametoa rai kwa jamii nzima kushirikiana kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji na ukatili dhidi ya watoto, akiweka mkazo kwa walimu kuwa makini zaidi.
Wewe umekabidhiwa dhamana kubwa, wewe unaonekana umesimamia dini ya Allah na dini ya Allah ina maelekezo yote. Sasa wewe ukifanya utelezaji mdogo, ndo lako linaonekana kubwa. Usishangae kwamba walimu wa skuli, walimu wa chuoni wamezidi, kumbe walimu wa skuli au maofisini yapo. Kutokana na elimu ulionayo na unajua kile ambacho kimo, wakati wewe unajua na wewe anajua, wewe amba wala takrabu zina, tusikaribie.
Mratibu wa jumuiya ya wasaidizi wa sheria wilaya ya Wete Rashid Hassani Mshamata amewataka watoto na wanafunzi hao kukaa mbali na maeneo au mazingira hatarishi ili kubaki salama dhidi ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili.
Tunayaona huko majumbani kwetu hayapendezi mazingira. Mfano, mara nyingi sisi mada yake ndio hii, wanaelezea mazingira ambayo wanapelekea udhalilishaji. Tukiona haya tuwe na makini na kuyasemea, mfano mazingira ya vichaka, mazingira ya vichakani.
Asante sana Hilal Seif Riami kwa masimulizi ya taarifa yake. Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napoza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Saadi Suleiman ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Jiunge na chuo cha afya Baobab Mapinga Bagamoyo kwa usajili wa NACTVET 1178. Maombi ya kujiunga kwa mwaka wa masomo 2025 2026 yameanza. Kozi zinazotolewa NTA Level 4 na Level 6, Clinical Medicine, Pharmaceutical Science, Physiotherapy. Sifa za kujiunga: ufaulu angalau D4 zikiwemo Biology na Chemistry. Faida za kusoma chuo cha afya Baobab: ada nafuu, inalipwa kwa awamu, hosteli na chakula bure kwa wanafunzi, wifi ya bure, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia. Hospitali ya chuo Baobab Hospital kwa mafunzo ya vitendo, walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa. Njia za kutuma maombi kupitia WhatsApp namba 0750559641, kupitia tovuti www.bit.ac.tz au fika moja kwa moja chuoni Mapinga Bagamoyo. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0750559641 au 0759549641.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Saadi Suleiman kwa upande wa habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Sura mpya imejitokeza katika siasa za vijana wa Kenya maarufu kama Gen Z, chama cha kisiasa kinachoongozwa na vijana kilichopewa jina 47 Voices of Kenya Congress kimeingia rasmi kwenye uwanja wa siasa nchini humo. Hatua hiyo inasababisha muundo mpya kwenye kile ambacho hadi sasa kimekuwa vuguvugu lisilo na kiongozi. Kupitia kauli mbiu yake sauti kila mahali, chama hicho kipya cha kisiasa nchini Kenya kinachoongozwa kabisa na vijana kimedhamiria kuangazia maswala na matarajio ya vijana nchini. Kwa mujibu wa kaimu mwenyekiti wa chama hicho Wycliffe Kamanda, chama chenyewe kimejengwa kwenye misingi ya ubunifu, uadilifu na ushirikishwaji wa kila Mkenya bila kuzingatia asili au eneo anakotoka kijana. Wamepata usajili rasmi kutoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo, na sasa wako kwenye kampeni ya kitaifa wakiwahimiza vijana kujiandikisha kama wapiga kura na kujihusisha kisiasa. Lakini hatua hii inaleta mwelekeo mpya. Kuibuka kwa Gen Z kulifafanuliwa kama vuguvugu lisilo na viongozi lililopangwa mtandaoni na kuchochewa na hatua za kiraia za hiari. Maandamano ya Gen Z ya Juni 25, ingawa yalikuwa na nguvu, pia yaligeuka kuwa na uharibifu katika baadhi ya maeneo. Sasa wengi wanajiuliza ikiwa kurasimisha harakati za Gen Z kunaweza kuleta mwelekeo zaidi au kupunguza nguvu zake. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa upinzani wameonyesha kuunga mkono wimbi la vijana na kuutumia ushawishi wao. Kwingineko, moto mkubwa wa msituni unaendelea kuwaka katika eneo la kusini mashariki la Ujerumani, huku wazima moto zaidi ya 200 wakipambana kwa siku ya tatu mfululizo kuudhibiti. Moto huo ulianza kwenye kambi ya zamani ya mafunzo ya kijeshi katika jimbo la Saxony. Sasa unaripotiwa kufika kwenye jimbo la Brandenburg ambalo linauzunguka mji mkuu Berlin. Jioni ya Jumatano, wakazi wa kijiji kimoja kinachokaliwa na watu wenye ulemavu wa kudumu waliamriwa kuondoka kwa mujibu wa mamlaka za zimamoto. Masaa machache baadaye, wakazi wa mji wa jirani nao pia walipokea ujumbe wa simu za mkononi kuwataka kuhama mara moja, hatua ambayo lilihusu eneo zima la Zeithain kufikia usiku wa manane kufikwa na moto huo. Kwa mujibu wa maafisa wa zimamoto, tayari hekta 600 zimeshaathirika kwa moto huo, lakini hakuna taarifa yoyote ya vifo wala majeruhi. Hali hiyo imeonekana kuwa tishio zaidi katika maeneo hayo kutokana na kutokutokea kwa matukio ya moto kama hayo katika makazi ya watu ambao wanaishi kando kando ya msituni huko nchini Ujerumani. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais Donald Trump wa Marekani atakutana na viongozi kutoka mataifa matano ya Afrika mjini Washington wiki ijayo kujadiliana fursa za kibiashara, kwa mujibu wa ikulu ya White House. Trump atakutana na viongozi wa Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania na Senegal kwa majadiliano na chakula cha mchana siku ya Julai 9 katika ikulu hiyo. Awali majarida ya Africa Intelligence na Semafor yalikuwa yameripoti kuwa serikali ya Trump itafanya mkutano wa kilele na nchi hizo tano za Kiafrika kutoka tarehe 9 hadi 11 Julai. Afisa mmoja wa ikulu ya White House amesema Trump anaamini kwamba nchi za Kiafrika zina fursa kubwa za kibiashara ambazo zina manufaa kwa watu wa Marekani na washirika wao barani Afrika. Tangu aingie madarakani, Trump amechukua hatua kadhaa zinazoathiri mahusiano yake na mataifa ya Kiafrika, ikiwemo kupunguza misaada kwa kiwango kikubwa. Utawala wa Trump umeondosha kwa kiwango kikubwa msaada wa mataifa ya Afrika, ikiwa kama sehemu ya mpango wa kubana matumizi inayozingatia kutimizwa kwa sera zisizoendana na hatua ya Trump kutaka kipaumbele kwa Wamarekani. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Asante sana Saadi Suleiman kwa wale ambao umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Ujenzi mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 49.5 katika mto Malagarasi wilayani Uvinza mkoani Kigoma washika kasi. Wizara ya Afya Zanzibar yapokea msaada wa vifaa tiba na dawa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka nchini China. Katika habari za kimataifa, vijana wa Gen Z waanzisha chama kipya cha siasa nchini Kenya. Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wasaa kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi bado inatarajiwa kuendelea kwa siku ya leo, hususan katika maeneo ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika, Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la mawimbi makubwa yanayofika mita 2 hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi ya kaskazini. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 20 hadi 21. Mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 15 hadi 16. Mkoa wa Mwanza kiwango cha chini ni nyuzi joto 18. Mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini ni nyuzi joto 17. Ilhali katika mkoa wa Mbeya kiwango cha chini kabisa ni nyuzi joto 8. Kwa mkoa wa Morogoro kiwango cha chini ni nyuzi joto 18. Na mkoa wa Arusha kiwango cha chini nyuzi joto 14 hadi 15. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Shule ya Sekondari Baobab iliyopo Mapinga Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2025. Shule inasimamia nidhamu ya wanafunzi na waalimu kwa kiwango cha hali ya juu, na hii ndio sababu ya kupata ufaulu mzuri kwenye mitihani ya taifa. Wanafunzi wanapewa fursa ya kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri au kuajiriwa mara baada ya kuhitimu. Michepuo inayofundishwa katika science ni PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS. Kwenye biashara ni EGM, HGE, EKA, ECSM, BUACCS pamoja na BUACM, na kwenye sanaa ni HGL, HGK, HKL, KLC, HLC pamoja na HGC. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 shuleni Baobab Mapinga Bagamoyo, Msimbazi Center, duka namba 12, 14, 19 na 22 au kwenye tovuti ya baobab.ac.tz. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mkuu wa shule kwa simu namba 0739611539 au kwa namba zinazoonekana kwenye TV yako.